What's good, what's poppin'? Hii ni Wasafi News, controller Kinasa behind the mic, and you already know what's coming up. Mara nyingi tunawasikia wasanii wa mziki wamepata inspiration kutoka kwa watu ambao wamewazunguka, marafiki, ndugu zao, ama wasanii mbalimbali ambao wamewatangulia kwenye game. Leo Wasafi News inakupa chance ya kuwajua wasanii ambao wazazi wao pia wanafanya mziki, yani wazazi wa wasanii hao pia na wao ni wanamziki. In case you didn't know, ile mizuka ya First Lady wa Young Money, I'm talking about Nicki Minaj, ameitolea wapi? Karo Maraji mazake na Nicki Minaj. Yeye ametangaza rasmi kuingia kwenye mziki and recently ametambulisha wimbo wake mpya, lakini pia ametoa tarehe rasmi ambayo ataachia albamu yake. Mamake Nicki Minaj way back at the time alikuwa anafanya mziki wa gospel na Nicki Minaj mwenyewe anamsupport to the fullest mother yake anaitwa Karo Maraji. Sasa just imagine huku Karo Maraji, huku Nicki Minaj, ile mizuka katikati kuna kitu gani ambacho kitakuja kutokea? Wait and see. All the way kutokea Queens, New York, kutana na Old Dada. Huyu ni mzazi wake Nas Escobar. Nas Escobar wengine wanapenda kumuita hivyo. Babake anaitwa Old Dada, ni mwanamuziki mkongwe wa jazz ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 78. Ameshafanya kazi pia na Nas kwenye ngoma inaitwa Bridging the Gap ambayo ilitoka mwaka 2015, lakini kuna ngoma nyingine inaitwa Jungle J, hii pia ya Nas Escobar ilitoka 2011. Star wa series ya music and comedy ya Hannah Montana, Miley Cyrus, ambaye anamiliki hits kama Wrecking Ball. Baba yake mzazi pia anajihusisha na muziki. Baba yake anaitwa Billy Ray Cyrus ambaye ana umri wa miaka 57. Yeye ni songwriter, actor, singer. Alishafanya pia collaboration na new school rappers kama Lil Nas X kwenye ngoma inaitwa Old Town Road ambayo imetoka Mei 17, 2019. Kutokea Toronto, Canada, kutana na classic man anaitwa Dennis Graham. Huyu ni babake mzazi wa rapper anayewakilisha vizuri jiji la Toronto. I'm talking about Drizzy Drake. Babake anaitwa Dennis Graham. Yeye anafanya mziki aina ya jazz. Ametokea pia kwenye music video ya mtoto wake Drake, ngoma inaitwa Worst Behavior. Lakini pia alishawahi kuuza kwenye cover ya album ya Drake, kwenye ile album ambayo inaitwa More Life iliyotoka mwaka 2017. Lakini mshua alishawahi kufunguka kwamba mafanikio ambayo Drizzy ameyafikia, yeye ndio ilikuwa ndoto zake. Kipindi kile yeye anakuwa anafanya muziki, alikuwa anatamani kufikia level ambayo Drake ameifikia kwa sasa. Na kama ulikuwa umejisaulisha, Drake anashikilia nafasi ya 5 kwenye list ya Richest Rapper 2019. Kutokea Kingston, Jamaica, kutana na Robert Nesta Marley aka Bob Marley. Huyu ni mfalme wa muziki wa reggae duniani, ya already know. Ni mzazi wa wanamuziki maarufu duniani kama Ziggy Marley, Damian Marley, Stephen Marley, K-Money, na wote wanafanya vizuri kwenye muziki wa reggae pamoja na raga. Mzazi wa Willow na Jaden Smith anaitwa Mr. Will Carol Smith, jina maarufu ambalo watu wengi wanalifahamu ni Will Smith. Huyu jamaa yeye ni American rapper, actor, media personality, lakini Will Smith ndiyo rapper ama msanii wa kwanza wa hip hop kushinda tuzo za Grammy. Ana watoto wawili ambao mmoja anaitwa Jaden Smith na mwingine anaitwa Willow Smith, na wote wanafanya vizuri kwenye game. Artisti wengine ambao wazazi wao pia wanajihusisha kwenye mziki ni pamoja na Master P all the way kutokea Marekani, USA. Master P mtoto wake anaitwa Lil Romeo, naye anafanya mziki na alishawahi kutamba miaka ya nyuma hivi. Lakini Robin Thicke dingi yake pia anafanya mziki, anaitwa Alan Thicke. Fela Kuti mtoto wake anaitwa Femi Kuti kutoka Nigeria, naye pia anafanya mziki. Kutoka nyumbani Tanzania, kodi ya 255, baba na mwana Nguze Viking na Papi Kocha. Hii ni familia ambayo ina vipaji vya hali juu, hao wote wanafanya mziki. Lakini kwenye familia ya nyingine yenye vipaji Tanzania, naizungumzia familia ya mzee Zahiri Zoro na jeshi lake kama Mount Zoro, Banana Zoro, hao wote pia wanafanya mziki. Ni familia ambayo imejaliwa vipaji vya hali ya juu. Mr. Misifa Brother Man aka Dully Sykes, babake pia alishawahi kujihusisha na masuala ya muziki na alishawahi kufanya pia album kadhaa, anaitwa AB Sykes, ni kati ya mafadha fulani hivi ambao walikuwa wako mbele ya muda sana. Lakini pia Hans Stone, babake marehemu Banza Stone, ni kati ya wanamuziki wa dance ambao walikuwa wanafanya vizuri na kila mtu Tanzania anamfahamu Banza Stone. Lakini Dead Music, huyu ni msanii ambaye chipkizi anafanya vizuri tu kwenye muziki wa raga, reggae. Dingi yake anaitwa Juma Kakere, fadha yake ni ana mchango mkubwa pia kwenye muziki wa dance Tanzania. Na recently tumeona mzazi wake Diamondplatnumz, anamzungumzia Baba Dangote, naye kama alijaribu hivi kufanya mziki, alishafanya collaboration na washikaji kadhaa, alisha kutokea pia kwenye music videos za wasanii chipkizi kutokea Tanzania. This is what I got for this time around. Mimi naitwa Frank Charles, unaweza kaniita Controller Kinasa, itakuwa poa sana.